Sister Wastara, wewe umekuwa na tamaduni yako ambayo nikiifuatilia sana naiona ya kutoa sadaka. Ile ni kitu ambacho umejiwekea kabisa kwamba mimi nakifanya, au inatokea wakati moyo unapokuwa umesukuma hicho kitu, au ni moja kati ya ibada yako?
Ni moja ya ibada yangu. Pili, katika familia yangu nimeyakuta hayo, nimelelewa katika mazingira hayo, misingi hiyo. Kwa hiyo ni maisha yangu kufanya hivyo, na uzuri ni kwamba nimeanza muda miaka 20 10 na ngapi huko iliyopita, muda mrefu sana kabla hata sijakuwa na wazo la kufungua Wastara Foundation, mpaka imefika hatua nimeweza kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya masuala ya kijamii. Ina maana kulikuwa kuna watu wananifuatilia, nilikuwa sisemi dunia ijue. Na nilikuwa siombi support yoyote. Nilichokuwa nafanya nilikuwa nafanya tu mwenyewe nyuma panzia, nikijiona nimefanya kazi zangu na hela hii hapa, faida yangu, ninunua vitu, naenda kwa watu, naongea nao, nacheka nao, nawapatia misaada. Wakiwa wanahitaji msaada zaidi, basi nitatuma just kiklipu tu hivi na namba zao za simu ili waweze kusaidiwa. Lakini sikuwa napenda sana hivyo, nilikuwa napenda kumaliza mwenyewe matatizo ambayo nakutana nayo, nilikuwa napenda kujitolea mwenyewe. Lakini sasa nikaona watu wengi ambao wenye foundation, hata huko nilikokuwa nasafiri nje, niliona wanatafuta sponsor, wanahangaika, wanaenda huku na huku, wanaandika nini proposal hivyo, wanaweza kutangaza kwenye mitandao yao. Kwa hiyo watu wanawaambia watu kama wanataka kudonation, donation hapa. Kwa hiyo kumbe hivi vitu vipo, ila mimi mwenyewe sikuwa active na hilo. Yeah, na nikaona haina haja, ngoja na mimi niweke wazi, kwa sababu naamini wako watu wenye hisia kama zangu. Wako watu wanahitaji kutoa sadaka hawajui hata waende wapi. Lakini leo wakiona umeweka kitu kama kile, wanaona yes, ngoja tuende tukatolea hapa. Kwa hiyo na wapo watu wanaweza wasielewe unachokifanya, na wapo watu wanaweza wakawa na dhana mbaya, lakini kikubwa ni kwamba ninachokifanya ni maisha yangu. Ninachokifanya ni kitu ambacho sijakurupuka, ninacho miaka mingi kabla hata sijulikane Wastara na yeah, yani hivyo, yani ni kitu nakifanya miaka mingi sana, na mpaka nimekuwa msanii sijawahi kusita, na kila kituo ambacho nachoenda mimi basi nina historia nacho. Katika mzunguko wangu wote sina kituo kipya ambacho naenda. Labda sasa hivi kitokee kituo kinanihitaji, bana njoo kuna shida fulani, nikaangalia shida zao, naweza kufanyaje, kutatua mwenyewe au kuombea msaada hivyo yani. Lakini vituo vingi navyovitembelea ninavijua na wananijua na wanajua kwamba Wastara hapa hajawahi kuja mikono mitupu, hajawahi kutusapoti hiki na hiki. Kwa hiyo hii ni sehemu ya maisha yangu. Yeah.
Turudi kwenye movie kidogo. Movie soko lenu, yani kipindi chenu kile cha miaka kadhaa nyuma, ilikuwa ni kwamba movie ina nafasi sana kuliko muziki. Yani kuliko sasa hivi. Sasa hivi watu wa muziki ndo wana hit sana na wana deals kuliko watu wa movie. Unahisi wamekwama wapi? Au mmekwama?
Kila siku tunavyoenda mbele kuna uelewa unakuja kwa watu mbalimbali. Sababu nakumbuka mara ya kwanza zamani tulikuwa tunaibiwa sisi na wanamuziki.
Ndio.
Wote tulikuwa tunaibiwa kazi zetu. Unaelewa? Lakini katika upande wa filamu kukawa kunakuja wasambazaji mbalimbali. Kuna wasambazaji ambao walikuwa wanakuja, bwana lete kazi yako, ana kopi labda kopi 5,000, 6,000, chukua kazi yako, kopi zile zikiisha njoo tu kopi. Na humo pia tulikuwa tunaibiwa, kwa sababu mtu anaweza kuambia kopi 6,000 na akakuletea kweli, kumbe ndani ana kopi 20,000. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kilichokuja kutuangusha zaidi kwa upande wetu sisi wasanii ni Kuuza kila kitu, hati miliki, haki miliki, umenielewa? Alafu tukaona pale tunapoenda kuuza kwamba tutauza kila siku. Mtu leo anapata pesa anashindwa kujiwekea miradi mbalimbali ili kesho na kesho kutwa akisema mimi napumzika sifanyi movie, basi asihangaike pesa ya kula, asihangaike hela ya shule ya watoto wao. Wao unakuta wasanii wengi ambao walikuwa maproducer zamani, saizi huwaoni tena kama ni maproducer kutokana na hawakujiwekea akiba. Yani wao walijua leo, hawakuiangalia kesho yao. Na kingine pia ni kama hivyo nilivyosema, tulijiachia yani kuwauzia watu hakimiliki, hakimiliki na hatimiliki. Yani wakati huu saa nyingine saizi hakuna, labda hakuna issue kwenye filamu, lakini bado zile filamu zingeweza kutusaidia. Kivipi? Kuna Azam wananunua, kuna DSTV na kuna ma TV, ma app kwa ambayo yanafanya nini? Yananunua filamu. Yeah, kwa hiyo tungekuwa tuna uwezo wa kupeleka filamu zetu, njaa ndogo ndogo zingekuwa zinaondoka, ya of course, lakini hatuna kitu mikononi. Tupo mikono mitupu, hatuna chochote kinachoitwa movie.
Hivi sister, kipindi kile ilikuwa ni ukienda kuuza kuku na movie yako ulikuwa unauza mpaka hati miliki.
Yeah, sasa wewe kama kaenda mtu anaenda kulipwa milioni 40, kakubali kuuza hatimiliki na hakimiliki. Wewe unaenda kulipwa shilingi milioni 10 au milioni 5, ni nani mpaka ukatae?
Inabidi uuze.
Wewe uza. Ila kuna wengine mimi nimewapenda kama nani anaitwa nani? Mwita Nabii Mswahili nani?
Debe.
Madebe. Yeah, of course Madebe, na kuna baadhi tu ya wasanii wachache kama kina Tin White. Yaani ni watu ambao wawa yani walijitoa muanga kwa sema ipo siku watu watatuelewa, lakini tutauza kazi zetu wenyewe. Umenielewa vizuri? Na kweli wamepata mashabiki na wanaendelea kuuza kwenye YouTube wapi wenyewe. Lakini ukija kuangalia wasanii wakubwa wote huwezi kukuta hata filamu yao moja kwenye YouTube kwa sababu tulijigawa. Umenielewa? Na hata kama utaikuta basi ilishaonekana sehemu fulani. Umenielewa? Na hata kama utaikuta ni mpya, sio zile ambazo tulikuwa tunafanya. Zile tulizokuwa tunafanya zote sio haki yetu. Umeona? Kwa hiyo unajikuta ushazeeka alafu huna haki yako. Unaenda mbele za haki huko, watoto wako umewachia tu wana jina, mtoto wa JB yule, mtoto wa nani wa Wastara yule, lakini umebaki jina tu, lakini hakuna kitu kinachoweza kumnufaisha mtoto wako. Umeelewa? Kikubwa hicho, na naweza kusema ndio kilichotuangusha. Na kingine ni kwamba hakukuwa na wasambazaji wa kutosha. Karibu wasanii 500 wote walijaa kwa msambazaji mmoja, kulingana na jinsi alivyokuwa analipa. Alikuwa hawajui kama mtu yule sio kwamba analipa ili nyinyi mnufaike, analipa ili yeye anufaike. Umeelewa? Kwa hiyo watu tukawa tunajazana hapo ili kupata hela za kueleweka. Bas, yeye kaamua sifanyi, sisambazi filamu. Sifanyi, nimechoka. Hao wasanii 500 wanafanya nini? Wamekufa wote. Mwenye akili kainuka, mwenye ambaye alijiwekea akiba yake anaendelea kufanya maisha yake mengine. Lakini wale ambao hawakuwa na akiba sasa walikuwa wana ndoto kwamba watafanya hiyo sehemu filamu watapeleka mpaka mwisho wa maisha yao. Wanaishije? Wanaishi kwenye mazingira magumu. Mtu anachukua tu wasanii wa Bongo Movie wanaomba omba, wasanii Bongo Movie wana maisha magumu. Ni kweli kuna maisha magumu ya kujitakia, umenielewa? Na kuna maisha magumu pia yanaletwa na watu kama hao ambao una filamu yako moja wanainua mazima, huwezi kwenda kuiuza sehemu yoyote, au pia wanaleta mazingira magumu. Lakini ni nini? Hatuna utaratibu wa kujiwekea management ya wasanii wa movie. Hatuna, yani tunaenda wenyewe tu. Ya, hatuna management ambayo inaweza kutupangia movie bana, kama unanunua hivi usiuze, peleka huku, fanya hivi, hivyo hatuna. Kwa hiyo maskini ya Mungu tunaendaenda tu, na ndio maana unakuta haki zetu nini zinaenda. Tukirudi kwenye swala la muziki. Swala la muziki babangu, mtu anatoa nyimbo moja tu imeiti, anapata show 20 peke yake. Huyo kasimama, kuna producer kasimama sana, amezidi cameraman na baadhi ya watu, kamaliza huyo.
Sasa niambie filamu. Huku nyuma kwanza wako watu kama sita. Sijui saundi, sijui mshika manini hayo ya kurekebisha rangi, mshika kamera, yani wako watu wa kutosha. Njoo kurudi sasa kwenye kuigiza. Kuna house girl, house boy, mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, watoto, umeelewa, mlinzi. Bado sasa hajatoka nje huko, ukienda madukani kuna muuza duka, kuna nani mwanamke wa nje ananunuliwa nguo, au kama ndo mwanaume anaenda mwanaume kinini sijui bentene anaenda umeelewa? Kwa hiyo filamu ina watu wengi sana, umenielewa vizuri? Na ndio maana wenzetu wa muziki rahisi kusonga mbele, kwa sababu anafanya nyimbo yake moja, anaipigia promo, imetoka, anapiga show, maisha yameendelea, anapata na hata na pesa za kwenda kufanya nyimbo nyingine au kufanya album. Lakini sisi kwetu inakuwa ni ngumu, kwa sababu ili filamu ikamilishe tunashirikisha watu wengi, umeelewa? Na hao watu wengi hawaji bure mjomba, wanataka hela wote uwalipe. Kila aliyesimama anataka umlipe, ama mtakubaliana, mtawekeana mkataba, kesho kaiona inaushwa Azam, kudadeki wewe langu tuliwekeana mikataba unilipe milioni 2, wakati huko Azam umeenda umelipwa 600,000 800,000 au 800,000. Kwa hiyo unajikuta yani tunaishiishi tu, tufanyeje? Hakuna sehemu zinazonunuliwa kazi zetu, hata iwe nzuri kiasi gani, hakuna zinakonunuliwa kwa uwezo wa kumsaidia msanii. Mtu ananunua kwa ajili ya kumnyonya msanii. Kwa hiyo ili tusipotee katika game, tunajilazimisha hivyo hivyo, na ndio unakuta watu wameamua, bwana, hapa hela nyingi tunapata, tutengeneze tamthilia, lakini siku